Upako wa kuponya magonjwa na kufungua vifungo. The anointing to heal the sick and the anointing for deliverance. Anointing to heal, the anointing to set free the captives, the anointing for deliverance. Andiko letu la msingi ni Luka sura ya 4 mstari wa 18 na 19. Luka 4:18 na 19. Naomba kila mmoja awe makini, maana Mungu anazalisha watu watakaofanya zaidi yangu hapa. Mungu anazalisha watu watakaowatumia kuliko mimi. Mimi sijafanya chochote, lakini warau katika kadogo nikofanya kamesaidia wengine. Sasa Mungu anataka kutumia kushangaza watu. Sema amen. Luka 4:18 na 19, tufungue maandiko. Haya ni maneno ya Yesu wakati anaanza huduma. Luka 4:18 na 19. Alipoingia mstari wa 16 kwenye hekalu, akaomba chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa maneno haya: Roho wa Bwana yu juu yangu. Usije ukasawa ya maneno. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta, au amenipaka mafuta, au amenipa mafuta, au ameweka mafuta maalum juu yangu, ambayo ana kazi zipi? Taja. Awe na uwezo wa kuhubiri habari njema ambazo zitasikilizwa na kupokelewa. Mbili,
Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
wafungwa wafunguliwe. Halafu
vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walio
kuwaacha huru waliosetwa, waliokanyagwa, walioshikiliwa. Neno kusetwa ni kukanyaga, kuseta ni kukanyaga. Waliokanyagwa, waliokandamizwa na shetani. Kwa hiyo ili uwe na uwezo wa kumweka mtu huru kutoka kwenye kifungo, kwenye tabia mbaya asiyoitaka, ulevi, wizi, uzinzi, chochote ambacho mtu anasema ninajaribu nashindwa, siwezi kuacha sigara mwenyewe, siwezi kuacha pombe mwenyewe. Lazima cha kwanza ujue kwamba hata kama anasema ndo starehe yangu, sio starehe yake. Kuna nguvu imemwingia, imemkandamiza kiasi kwamba ameamua kukubali kwamba hayo ndo maisha yangu. Kwa hiyo nguvu haisikii Bwana asifiwe. Hiyo nguvu haisikii shalom. Hiyo nguvu haisikii maneno ya kidini au yale yote ambayo tunasema Bwana anaweza, Yesu ni mzuri. Yote hayo, hiyo nguvu haisikii. Inachoweza kusikia ni mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu amesema Roho wa Bwana yu. Na huyu Bwana amefanyaje? Amenitia mafuta. Haya mafuta au upako. Usije ukasahau neno mafuta ni upako. Sio yale mafuta ya matapeli ya shilingi 1000 na 5,000 5,000 sijui ngapi ngapi. Naongelea mafuta original, the true oil. Haya mafuta ya Roho Mtakatifu ndiye ambaye anahusika kuwaweka huru waliosetwa na kuwafungua waliofungwa. Sasa upande wa kuwaweka huru waliosetwa na waliofungwa, hiyo ni sentensi ya jumla ambayo inahusisha vyote viwili, wanaoteswa na nguvu za giza na wanaoteswa na magonjwa, kwa sababu ugonjwa nao ni roho inakuwa imekandamiza mtu, imeshikilia mtu. Narudia tena, usije ukafikiri kwamba ugonjwa na pepo vina tofauti. Ni kaka na dada, ni mapacha, ni kurwa na doto. Pepo na ugonjwa ni kurwa na doto. Usije ukauadresi ugonjwa kama ugonjwa na pepo kama pepo. Ni yale yale. Yote ni mapepo. All of them they are spirits. Sema sasa yale mapepo ambayo yanapiga kelele ndio ambayo watu tunaitaga demons. Yanayofanyaje? Yanapiga kelele. Simwachi, sitaki, demons. Yale ambayo hayapigi kelele lakini ni pepo yanaitwa spirits. Roho. Roho ya udhaifu, roho ya maradhi, roho ya nini? Zote ni pepo. Sema tu zinatofautiana. Zinazopiga kelele zinaitwa nini? Demons kwa kizungu, demons. Au mapepo, mapepo mapiga kelele. Alafu kuna mapepo matulivu ambayo unaweza ukaomba hapo. Nakwambia pepo linamwambia muda nimwambie acha malize tujiondokee. Acha malize tena. Haya wala sio. Yeah. Sasa yote ni mapepo. Sasa ili kuweza kuwasaidia watu hao wanaoteswa na magonjwa na wanaoteswa na vifungo vio vya kitabia, Au nguvu za giza, sijui mamizimu nini. Nisikilize. Upako wa Roho Mtakatifu unaoachisha sigara ndio unaotoa mzimu, ndio unaotoa jini, ndio unaotoa pepo ndani ya mtu, ndio unaofungua tabia nyingine yote. Kwa kinachohitajika ni upako, mafuta ya Roho Mtakatifu ndio yanayokupa uwezo wa kumtesa shetani anayetesa wengine, wa kumuonea shetani anayeonea wengine. Sasa hilo ni andiko la kwanza, baadaye nitafafanua vizuri. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Mathayo 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Mathayo mtakatifu sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Huyu ni Yesu alipotaka wanafunzi waende kukandamiza magonjwa, waende kutesa pepo, aliwapa kitu. Ndio kitu ambacho atakupa na wewe mchana wa leo. Tuanze mstari wa 6. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli, na katika kuenenda kwenu hubirini. Kumbuka kuhubiri nako kunahitaji upako. Amenipaka mafuta ili niwahubirie. Kwa hiyo inawezekana hata kufungua mdomo kuhubiria watu kuhusu Yesu na uwezo wake na nguvu zake. Unaweza kukuta mtu anakuja hapa amejionea yote, anashindwa hata kwenda kusimulia alichoona. Sio yeye, ana upako. Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umefanyaje? Alafu pozeni wagonjwa. Ili neno pozeni wagonjwa ni Kiswahili cha zamani. Kiingereza ni ponya wagonjwa. Kiingereza ni ponya wagonjwa. Sio poza, ponya, ponya. Kiingereza heal the sick. Sio pray for sick. Sio ombea wagonjwa. Ni ponya wagonjwa. Ikiwa ina maana mtu aliyeokoka na akapewa upako wa Roho Mtakatifu wa kuponya au wa kufungua, hahitaji kumsumbua Yawe, hahitaji kumsumbua Mungu mbinguni. Baba, angalia mwanao amelala, unaonaje ukifanya kitu? No, ni mimi nakuwa kama daktari. Daktari anapokuwa anafundishwa anakuwa chini ya usimamizi wa wale wanaomfundisha. Akishafuzu ni daktari, anaingia chumba cha upasuaji mwenyewe, ana vifaa vyake, apatie akosea, anakuwa responsible 100% na mgonjwa. Mtu aliyepewa neema ya Mungu ya kuponya au kufungua watu hahitaji tena mbinguni. Ndio maana hahitaji kumhusisha Mungu pia. Yaani hahitaji tena hiyo neema, hiyo nguvu aliyokwisha pewa, ana uhuru wa kuitumia apendavyo. Nitafafanua. Ndio maana Yesu alisema hivi, siku ile wengi watakuja watasema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuponya wagonjwa kwa jina lako, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukufanya ishara na vitu vingi tu kwa jina lako, hatukutoa unabii kwa jina lako. Ndipo atakapoajibu atawaambia, ondokeni, sikuwajua. Sikiliza, hawa watu hadi wanamuoji Yesu, mbona tulifanya vitu kwa jina lako? Maana yake sio kwamba anadanganya, sio wa uongo hao, sio manabii wa uongo hao. Hao walikuwa ni manabii wa kweli, walikuwa ni wachungaji wa kweli, walikuwa ni wainjilisti wa kweli. Sema njiani wakamwacha aliyewapa. Alipowapa upako akabaki na upako, akamwacha mwenye upako. Kwa hiyo vitu vinaendelea kutokea, lakini hawana tena Bwana. Kwa nini wanaendelea kusimulia kwamba shuhuda vitu vilikuwa vinatokea? Ni kwa sababu ukishapata upako wala huhitaji kumsumbua Mungu. Unaendelea kuutumia, yani wewe ndio unaikuwa sasa unafanya kwa niaba ya Mungu. Kuanzia mchana wa leo, nguvu za Roho Mtakatifu zije kwenye utu wako wa ndani kwanza, lakini mbili zije kwenye mikono yako, zije kwenye kinywa chako. Utakapotamka vitu vitokee kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini nakuombea wewe usije ukaanza kufurahi katika nguvu za Mungu, ukaacha muda wako na Mungu, ukaendelea kutembelea upako badala ya Roho wa Mungu ambaye ndo chanzo cha upako na ndiye anayekuhakikishia uzima wa milele.
Amen.
Hiyo ndo shida ya watu. Watu wengi watauliza, kwa hiyo watumishi wa Mungu, mbona vitu vinatokea? Mbona shuhuda zinatetemesha hadi maredioni? Wengi hata wakuta hata mbinguni.
Kwa sababu kuna tofauti kati ya upako unaovunja nira na Mungu anayetoa upako. Naomba usije ukasahau. Kwa Yesu aliwaita hawa akawapa uwezo. Na alipowapa uwezo wa kusema mkifika ili mgonjwa apone, wewe mnasema kwa jina la Yesu. Aliwapa huo uwezo alafu akasema mkienda mkuta wagonjwa, poza wagonjwa. Yaani ponya. Sio tena mjiulize Mungu anapenda apone au hataki. Mtu upako wa Roho Mtakatifu halisi ukija juu yako ujiulizi, huyu mtu nisiye nikamwombea kumbe Mungu yeye anataka afe. Sio nikamwombea apone kumbe sio muda wake wa kupona. Kunakuwa hakuna hizo double mind. Unakuwa unatekeleza mapenzi ya Mungu ambayo ni yapi? Alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao. Yeye ni mtoa uzima, sio mtoa mauti. Yeye ni mtoa afya, sio mtoa maradhi. Kwa hiyo mapenzi ya Yesu yanajulikana. Baadaye kidogo nitakuonesha mifano hai katika mambo aliyofanya Yesu. Yesu alifanya huduma ya kuponya na kufungua watu kuliko hata kuhubiri. Mahali alipokuwa anafika anasema tubu, badilika, jiandae, ni pachache sana kuliko miujiza ya uponyaji na kufungua. Miujiza ya kuponya na kufungua Yesu ni mingi kuliko mahubiri ya jiandae, okoka. Sasa hatumaanishi kwamba ni vibaya, hiyo hata ndio sera yetu pia hata sisi. Lakini nachojaribu kuambia ni Mungu anajali sana hii huduma ya uponyaji na kufunguliwa kwa watu. Mungu anaijali na kuiheshimu mno hii huduma. Ndio maana Yesu kama kiongozi wetu, kama mfano hai, ameifanya hii huduma kama kipaumbele chake cha kwanza na cha muhimu. Sasa hapa hawa ni watu wanapewa, walipopewa uwezo wao wenyewe ndio waliokuwa wapozaji wa wagonjwa. Kwa lugha ya Kiingereza wao ndio waliokuwa waponyaji. Wakati kule Marekani wale watu wa dini, watu wa vyombo vya habari wasioamini katika nguvu za Mungu, walipotokea watu wanaofanya miujiza wanatumiwa na Mungu katika upako, watu kama Hey Haren, watu kama John G. Lake, watu kama Wigglesworth na wengine, walikuwa wanawaita faith healer, waponyaji wa imani au waponyaji wanaotumia imani, wanaotumia nguvu za kiroho au spiritual healers. Walikuwa waitwa waombeaji, walikuwa wanawaita waponyaji. Walikuwa wamepata kaufunuo naelewa kwamba kumbe haya majitu yanaponya. Nataka unisikie, mwingine atasema kwa unyenyekevu, kuna unyenyekevu fulani ambao unakunyang'anya authority. Mtu atasema ukisema unaponya wewe umemchukua nafasi ya Yesu. Ukisema wagonjwa akija nitawaponya kwa jina la Yesu, wewe unaponya, wewe ni nani uponye? Inaonekana kama ni heshima, lakini mwenye kutoa mamlaka, wale wa kwanza kuwapa mamlaka aliwaambia ponya, akuambia omba mimi niponye. Alisema nyinyi ponya, ponya, ponya wagonjwa. Tunataka kurudisha lile kanisa la kwanza la watu ambao wanaponya wagonjwa, sio watu ambao wanasingizia Mungu. Unajua tumeomba sana Mungu, unajua Mungu naye apangiwe, mapenzi ya Mungu yametimia, sisi tulimpenda Mungu amempenda zaidi. No, tunarudisha ile nguvu ya kwanza, tunarudisha ule uhalisia, watu ambao wanajua kabisa option ya mtu kutopona ipo. Asipopona ndo unashangaa, akipona ni kawaida. Sema amen. Asipopona mtashangaa, akipona ndio hivyo takiwa. Fanya nini? Ponya wagonjwa au pozeni wagonjwa, alafu toeni pepo, Fufueni wafu. Si umeona na hiyo? Aliyeruhusu kutoa pepo na anafanya kazi ndiye huyo huyo anayeruhusu ufufue hadi maiti. Nikuulize swali rahisi kwa habari ya maiti, unahitaji imani ya maiti? Inapaswa ifike mahali hata mgonjwa kama hataki kupona umlazimishe kupona. Lazaro hawakumuuliza uko tayari kufufuka? Bwana alisema Lazaro njoo. Lazaro anataka atake, alikuwa amefika mbinguni au alirudishwa duniani? Mwenye nguvu ya Mungu ndiye mwenye sauti ya mwisho juu ya tatizo, sio muhusika. Kuanzia leo hautawauliza watu wana imani au hawana imani. Utaamuru uponyaji utatokea. Atasema nilikuwa siamini lakini ameshapona sasa. Tunakumbuka ile kijana alisema Aliyekuwa na bodaboda sijamuona tena kwa sababu hakuwa na simu. Hatukuweza kumfuatilia. Alisema bado naota. Ni kama ndoto. Subiri labda kwanza niende nyumbani nilale. Nikiamka ndo nitajua kabisa huu mguu uliopata shida hivi umepasuka, enka imepasuka, natembea. Sina maumivu. Labda kwanza nirudi nyumbani nilale ndo nitaamini. Kwa maana yake anachojaribu kusema ni kwamba siamini. Ungeniuliza kwamba naweza nikapona, siamini. Kwa hiyo kama nimepona, imani yangu haijachangia chochote. Hii ndio nguvu ambayo tunaitaka. Hii ndio nguvu halisi, hii ndio original. Kwa sababu hapa Lazaro hakuulizwa, uko tayari kupona bwana Lazaro huko kaburini? Hapana. Yaani Lazaro amekufa na ameoza. Alafu mwenye upako alipofika anasema toa jiwe. Kwa sababu anaweza kafika alafu akaanza kupata shida kulisukuma. Toeni jiwe, mlango uwe wazi. Alafu baada ya hapo Lazaro njoo. Sema kinywa changu kitabeba nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia sekunde hii.
Kinywa changu kitabeba nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia sekunde hii.
Imekuwa
Amen.
ni kama utani, ndio imeshakuwa.
Amen.
Narudia tena, ndio imeshakuwa.
Amen.
Mlima wote utakaowaambia utakwenda baharini.
Amen.
Utakwenda, kansa zitakwenda, ukimwi utakwenda, ulevi utakwenda, uzinzi utakwenda, ushoga utaachia watu, ulawiti utaachia watu, uvutaji wa bangi utaachia watu. Utakachokisema kitatokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kinywa chako kitakuwa kalamu inayoandika hatima za watu.
Yes.
Narudia tena, kinywa chako kitakuwa kalamu inayoandika hatima za watu. Zaburi 45 mstari wa kwanza.
Amen.
45 Zaburi mstari wa kwanza. Andika, nimeshasema kinywa chako kitakuwa kalamu. Biblia inasema kinywa changu ni kalamu ya mwandishi mstari. Utakuwa unaandika hatima za watu. Aliyeitwa cha pombe akikamatwa na wewe pombe besha. Aliyeitwa mzinzi akamatiki, ukikaa naye wiki moja basi anakuambia sijisikia hata sielewi ni nini kimenitokea tangu nimeanza kukaa na wewe. Kuna nguvu inakutoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Sawa, andiko lingine ni bado sijaanza kufundisha hapo, nasoma maandiko na kufafanua maandiko. Matendo 10:38. Matendo 10:38. Andika Matendo 10:38. Neno la Mungu linasema hivi, habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta. Sema mafuta, sema upako.
Mafuta. Pa.
Alimtia mafuta. Hilo neno mafuta jamani, sawa, ndio neno upako. Sawa? Alimtia mafuta, alimpa upako kwa lugha ya kisasa. Maalum. Na alimtia mafuta kwa nguvu na nani? Na kwa roho, kwa roho na kwa nguvu. Akazunguka huku na huko akifanya kazi njema. Kazi gani hiyo?
Njema.
Ya kuponya. Kuponya inaitwa kazi njema mbinguni. Haitwi kazi ya ziada, inaitwa kazi.
Njema
Akazunguka huku na huko akiponya, akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na nani?
na Ibilisi.
Kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja.
Ali.
Ndio siri. Kuanzia leo, utake usitake, ili mradi ndani yako unatamani kuona wagonjwa wanapona, utamani kuona mtu akiwa anateseka wakati Yesu yupo, Mungu atakuwa nawe kila mahali. Sasa ulikuwa na Mungu anayekusaidia usitende dhambi. Sasa hivi unakuwa na Mungu special kwa ajili ya kuponya. Mungu special kwa ajili ya kutoa pepo wa namna zote. Mungu special kwa ajili ya kufungua kila kifungo. Unajua, nisikilize, Mungu ana tabia moja. Anachukua umbo la chombo unachomweka. Mungu ni kama maji. Ukimweka kwenye hii glass, unaweza kufikiri Mungu ni ana umbo la glass. Ukimtoka mweka kwenye hii chupa, unaweza kufikiri Mungu umbo lake ni hili. Mungu anachukua umbo la unavyomweka. Mungu uliyekuwa naye ni Mungu huyo mtenda miujiza. Sema kasoro iliyokuwepo wa kwako alikuwa ni Mungu anayekusaidia usitende dhambi. Alikuwa ni Mungu anayekusaidia usome neno, ulipende neno. Ulikuwa na Mungu anayekusaidia tu kuomba. Ulikuwa na Mungu anayekusaidia kufunga. Ulikuwa na Mungu anayekusaidia usiache wokovu. Ukuwahi kumweka Mungu kwenye chombo cha uponyaji. Hawe Mungu aponyaye na wewe.
Yes.
Kwa tutakachofanya mchana wa leo, wala hatukuingizii kitu kipya. Tunaongeza matumizi ya Mungu uliye naye.
Anahama kuwa Mungu anayekulinda usitende dhambi tu, au anayekusaidia uendelee kutunza wokovu. Anakuwa ni Mungu anayeponya pamoja na wewe. Sema amen. Sema kuanzia leo nimeelewa nina Mungu aponyaye.
Kuanzia leo nimeelewa nina Mungu aponyaye, Mungu anayenisaidia kushinda dhambi, ndiye Mungu anayeweza kuponya magonjwa.
Mungu anayenisaidia kushinda dhambi ndiye Mungu anayeweza kuponya magonjwa. Kwa hiyo magonjwa ninawajia kwa jina la Bwana.
Kwa hiyo magonjwa ninawachia kwa jina la Bwana, vifungo ninawachia kwa jina la Bwana.
Vifungo ninawajia kwa jina la Bwana. Sitaumwa mimi, sitafungwa na yeyote.
Sitaumwa mimi, sitafungwa na yeyote, nitafungua aliyofungwa, nitaponya magonjwa yote.
Nitafungua aliyofungwa, nitaponya magonjwa yote. Hakuna ugonjwa unaoweza kukimbia mbele zangu na mbele za Bwana, katika jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa unaoweza kukimbia mbele zangu na mbele za Bwana.
Kuanzia leo usiweke mpaka. Huyo Mungu uliye naye aliyekuwa anakusaidia kushinda dhambi, kama amefaulu kusaidia ushinde dhambi, ndio huyo ambaye unaweza ukamhamishia kwa mwingine akamsaidia, ukamhamishia kwa mlevi akaingiwa na hali yako ya kuchukia harufu. Ukiona tunamwambia walevi wanakimbia vilevi vyao, ni kwa sababu tunachokifanya tunahamisha Mungu wetu kwenda kwao.
Okay.
Sasa huyo Mungu anayekusaidia kuwa mtakatifu ndio unaweza kumhamishia kwa rafiki yako ambaye amesema mimi siwezi kukaa wiki nzima bila mtu. Ukamhamishia uzinzi ukakata. Watu wa dini walikuwa wanatuambia hivi, msiwe na kelele cha kuombea ombea. Unaweza ukamwombea mgonjwa, ugonjwa ukakuhamia wewe. Unaweza ukamwombea mapepo yakakuingia wewe. Si wanaongea hivi watu wa dini? Ninakupa ushindi ulipo. Luka 10:19. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu ngapi za nani?
Zote arabashakatalabayana na hakuna.
Na wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Acha kuzuru akijazaliwa. Akipo. Kwa sababu kaniambia nikaona nikimwombea anaweza akanirukia. No. Hawaruhusiwi. Sema alikuwa anaruhusiwa na ujinga wake. Haiwezekani, haipo kwenye mtaala wa mbinguni. Pepo akushambulia mwana wa Mungu. Hiyo kesi ataielezaje serikali ya mbinguni? Unaona shambulia raia wa mbinguni. Raia wa Marekani mwenyewe akiguswa ni vita na Tanzania. Vipi kuhusu raia wa mbinguni? Wakati maandiko anasema awagusae ninyi anaigusa mboni ya jicho langu. Pepo gani akuguse yeye atake vita na Mungu? Kama wale manabii wa Baali waliita Mungu akakwepa na hajagusa mtoto wa Mungu yeyote. Unafikiria nani akuguse? Pepo gani akuingie? Ugonjwa gani wa mtu ukuingie wewe? Weka mkono, sema kwa jina la Yesu. Nimepewa amri.
Nimepewa amri, nina upako maalum, nina nguvu maalum ya Roho Mtakatifu.
Nina upako maalum. Nina nguvu maalum ya Roho Mtakatifu. Hakuna pepo, hakuna ugonjwa, hakuna giza linaloweza kuniingia.
Hakuna pepo, hakuna ugonjwa, hakuna giza linaloweza kuniingia.
Mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Nikifika mahali giza linatafuta pa kwenda, magonjwa yanatafuta pa kwenda, vifungo vinatafuta pa kwenda, mateso yanaachia watu kwa jina la Yesu.
Nikifika mahali giza natafuta pa kwenda, magonjwa natafuta pa kwenda, vifungo vinatafuta pa kwenda, mateso yanaachia watu. Kwa jina la Yesu.
Ninamwakilisha Yesu asiyeonekana kwa macho.
Ninamwakilisha Yesu asiyeonekana kwa macho.
Mimi ndo mwakilishi wake.
Mimi ndio mwakilishi wake.
Nabeba nguvu zake, nabeba uwezo wake, nabeba asili yake.
Nabeba nguvu zake, nabeba uwezo wake, nabeba asili yake.
Yeye ni moto ulao na mimi ni moto kama yeye.
Yeye ni moto ulao na mimi ni moto kama yeye.
Kwa maana kama yeye alivyo ndivyo mimi nilivyo katika ulimwengu huu.
Kwa maana kama yeye alivyo ndivyo mimi nilivyo katika ulimwengu huu.
Kama shaka ya
Rabo shakatarabayando rege brahanda.
nani aguse moto nawe salama? Hakuna pepo akugusa, hakuna jini wala mzimu.
Yes.
Si maagano ya kwao ni makali. Nani kasema makali kuliko maagano ya mbinguni? Maagano ya wanadamu yashinde maagano ya damu ya Yesu. Hayajazaliwa, hajazaliwa jini asiyeweza kutoka, hajazaliwa pepo asiyeweza kumtoa.
Yes.
Hayupo. Tutawatoa, tutawafungua watu, tutaponya wagonjwa.
Yes. Yes.
Yaani wewe uliza mtu vipi, mbona kama umekaa kama umepoza una shida? Ninauma, sogea. Kwa jina la Yesu. Vipi? Bado bado, weka mkono. Wewe ugonjwa unanibishia. Lazima uende. Sema amen.
Amen.
Sihitaji kusikia hizo biashara za mtoto aliumwa akachemka nikafanyaje, mpoze. Kwanza Kiswahili kimesema vizuri, poza wagonjwa. Kwa mtoto akichemka mpoze. Poza. Poza. Tutumie Kiswahili kilicho poza. Mtoto sasa amepanda homa, poza.
Poza homa.
Amen.
Utamcheza. Uzidiwe na maji, maji yanapoza homa wewe ushinde. Sisi ambao tulikuwa na wazazi zamani kwa enzi hizo vijijini, unapanda homa wanaanza kupoza na kitambaa. Wanaweka kwenye maji wanakamua, sasa wengine hadi maji yanakuwa ya moto, lakini anapoza. Kama maji yana upako wa namna hiyo. Wa kupoza magonjwa. Wewe na nguvu za Roho Mtakatifu. Ay. Kwa hiyo nguvu ya kuponya inaitwa uweza wa Mungu au nguvu ya Mungu. Yaani upako ni neno uweza. Luka 5:17. Maandiko yanasema hivi, Luka 5:17, Luka 5:17 inasema Yesu alikuwa amekusanyika, amekaa mahali kuna kusanyiko, walikuwepo Mafarisayo, watu wa dini wale, na alikuwa akifundisha. Na uweza wa Bwana, sema uweza wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya.
Uweza wa Bwana ulikuwepo ili apate kuponya.
Sema uwezo wa Bwana.
Uweza wa Bwana.
Neno uwezo wa Bwana ni uwepo wa Mungu na nguvu zake, simple.
Mm.
Kila aliyeko hapa, ili mradi umeokoka au utaokoka leo, tayari uwepo wa Mungu unakuwa, uwepo unakuwepo. Ila uweza ni mpaka Mungu aambiwe sasa ulicho nacho sikae nacho. Mungu anakaaje kimya na watu wanakufa? Nisikilize, uweza wa Bwana huwa uko kwenye uwepo wa Bwana.
Mm.
Kila mahali ulipo tangu ulipoamua kuokoka unatembea na uwepo wa Mungu. Yesu alituahidi hatatuacha mpaka utimilifu wa dahari.
Mm.
Mathayo 28:20. Mathayo 28:20. Yesu anasema, tazama mimi niko pamoja nanyi siku, hata siku ambayo jisikii kuomba, hata siku ambayo nahisi kama nimepoa, siko fiti, kama nimekuwa kawaida, wala ni hisia tu.
Zote.
Yesu yupo na wewe siku ngapi? Siku ngapi tafadhali? Siku za ups yupo, siku za downs yupo. Yesu yupo na wewe. Alafu sasa kwa sababu umeshajua Yesu yupo na wewe, cha pili unapaswa kumwambia uweza wake uanze kuponya, uweza wake uanze kufungua, uwezo wake uanze kubadilisha maisha ya watu. Baba, ninaomba na huyu binti uweza wako. Kinacholeta matokeo ni uweza wa Bwana, sio tu uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ni mzuri, lakini uwepo wa Bwana peke yake hautoshi. Bwana anapaswa aruhusu, huyo Bwana ambaye yuko na wewe anapaswa aachilie uweza wake uwaguse watu, aruhusu uwezo wake ufanye matokeo. Neno uwezo wake ndio nguvu ya Mungu. The power of God was present to him. The power of God was present to him. Maanake nguvu, neno uwezo wa Bwana, neno nguvu ya Bwana. Kwa hiyo Bwana pekee kuwepo haitoshi. Sana mimi niwe hapa. Nikiwa hapa na nisiimbishe wimbo, hakuna wimbo unaoendelea. Nikiwa hapa nikanyamaza, uwezo wangu wa kuongea na kufundisha neno unakuwa active nikiuruhusu. Kadhalika Bwana yuko na wewe siku zote hata ukamilifu wa nini?
Wadai.
Ndiye anayekusaidia kushinda dhambi. Ndiye anayekusaidia usiangalie visivyofaa. Ndiye, kwa hiyo yuko na wewe. Bila yeye ungekuwa ushafanya ujinga.
Mm.
Yeye yuko na wewe. Sasa huyu aliye na wewe unapaswa usiishie tu kukubali awe na wewe. Unapaswa kumwambia ruhusu uweza wako.
Mm.
Uweza. Yaani hiyo ndio simple. Allow your power, Lord. Acha nikuoneshe matendo ya mitume, mitume alivyokuwa na wanaruhusu, walikuwa wanaruhusu nguvu za Mungu. Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 25 na kuendelea. Fungua Biblia nisomee. Tofauti yetu na mitume ni kwamba wao walikuwa wanajua namna ya kufungulia koki. Ayakataba.
Karibu shagata.
Namna ya kufungua nguvu, namna ya kuruhusu uwezo wa Bwana. Alafu watu wakawa wanashangaa ni watu wa namna gani? Biblia inasema wakawa wanawatukuza. Hakuna aliyeweza kuwachukulia rahisi. Kila mtu alikuwa anawatukuza. Kila mtu alikuwa anawatukuza. Hey, Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 25. Waliporudi sasa wa Petro na Yohana baada ya kupigwa kwa kosa gani? La kufanya muujiza. Muujiza gani? Kiwete ambaye hajawahi kutembea tangu azaliwe tumboni kwa mama yake. Wakamuinua kwenye mlango wa mzuri akapona. Akaingia hekaluni na yeye kuabudu kwa mara ya kwanza na miguu yake. Baada ya kuishia kuomba sadaka akaingia kuabudu. Waliofanya muujiza ni watu waliosema tulicho nacho ndicho tukupacho, sio tutakapoomba Mungu atasikia. Walikuwa wanajua walicho, hawahitaji kumdisturb Baba.
Nacho.
Wanajua walicho. Kwa sababu wanacho, Bwana alishawapa.
Mm.
Wana haki ya kukigawa wapendavyo.
Yes.
Nisikize, Mungu akishakupa karama, kipawa, huduma, upako, neema, you can distribute it. Ndio maana Paulo aliwaandikia wale watu wa Rumi akasema, natamani nije kwenu ili nipate kufanya nini? Nipate kuwapandia, sio nipate kuwaingizia. Kiingereza nasema so that I may impart in you some spiritual gift.
I may impart into you spiritually, niwaingizie, sio nimwombe Baba waingizie. Mimi nilicho nacho niwaingizie. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa vitu ambavyo unaweza.